Ni Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Kama ilivyokuwa kawaida kuwa tunakuwa tunajitolea kutoka huko chini kwa kupanda huku juu Mnanira, na leo tena tupo Mnanira kwa sapoti ya Mama Agata ambaye amesapoti kwa kutoa mchango wake kwa kuja kuwasaidia wazee ambao wako huku juu. Ametoa mchango wake kama unavyoona kuwa ni mashuka, viatu vya kuvaa. Kwa maana ni mama ambaye alisikia kilio cha watu sana, ni mama ambaye amejitolea kabisa, kwa sababu sio kwepesi sana mtu kusikia kilio cha mtu alafu na ukatokea kumsaidia. Ila sio eti nawavunja moyo nyinyi ambaye hamjajitolea kutoa msaada, na wapati, yani jipeni tu nguvu, Mungu asaidie na nyinyi mlete tu, tupo tayari kwa kuwa nawapatishia watu huku juu. Na ni msaada kama nilivyowaambia kuwa imetoka kwa Mama Agata pia, na usisahau kama Kibenge TV ina association inaitwa AFEV. Ni association ambayo inahitaji wamama pia wa baba, isitoshe hata na wa vijana. Tunataka support yenu nyinyi ambao mko nje ya nchi, muendelee kutusupport ili na sisi tuje kuwasupport watu ambao wanaishi huku juu. Asante, usitoke kando ya TV yako, jiunge nasi maana utakwenda kujua mengi mengi zaidi, nikiwa niko na wazee hapa kama unavyoona kuwa wako wengi ambao walikuja kuchukua hivi vitu. Vitu vyenyewe ni vidogo, ila tutapatia wachache ambao watakaovipata, na wengine kwa majaliwa ya Mungu, Mungu akisaidia, wengine wakitoa msaada wao pia nao watapata. Asante, jiunge nasi.
Ni Kibenge TV.
Jambo wa mama, habari za asubuhi. Nadhani sisi sio wageni kwenu. Sasa na troisième fois tunafika huku Yulu. Tulikia Ituru kwa kuangalia sito mamani watu ambao wajiwezi wa mama wenyewe basha kwa wakubwa sana. Sasa mko hapo kwa watatetu kwa mama yetu. Lakini tukiwa na msaada ambao tulitoa kwa mama Agata, aishi hapa Afrika, anaishi nje ya nchi. Wakati toka tufika tu ya kwanza huku, aliona malalamiko yenu mengi, ndio akasema kwanza kidogo kwanza awafikishie shuka na nani na viatu, lakini pia kwa ndugu yetu Atembo Mtembo na mama yake. Pike usione maajabu sana unafika msema anapata matela, anasema oh walipendelea. Hapana. Alisema mimi nataka Mtembo nimsaidie matela juu ni mgonjwa, alale nafasi ya mzuri, na mama yake mwenyewe kwa mlea Mtembo apate hata kikwembe ya kunani yemo. Kwa usishangali sana. Na tukinaomba sana naomba baraka zaidi sababu sisi tukafanye kazi mamiga katika sisi tuko alipia sasa tulipi kitu. Ni Mungu wa mbinguni tunaongea hapa. Tuko tunajitolea kazi kutoka kule chini mpaka huku tunafika huku. Bali tuwasaidie msaada ufike vizuri. Kwa wakati unapata msaada kidogo, hata kidogo ile furaha unaionyesha na unakaa chini unatuambia sisi ambao tuko tunajitolea tupate nguvu, lakini pia tupate watu wa kusaidia. Sababu watu wako wengi wako nje, lakini mpaka atoe franga yake ni vigumu sana. Ifo ukae chini unakaa unamwambia kila siku maneno, unamtia maneno, unamsumbua sana. Kwa hiyo tulikila msaada hapa ni Mama Agata ambaye iko nje ya nchi, iko Maulaya huko, ndo akatuma kidogo hiyo. Lakini kwa kabla kuendelea kwanza tutaka tucheke kwa chef kwanza. Aseme kwanza neno kidogo hapa tuendelee.
Karibu.
Asante. Ndiyo tunashukuru kama vile wa chef de localité wa Unanira kwa Mama Agata kwa kujitoa uhanga kutusaidia. Hii vitu vyetu tunaona hapa, tunamshukuru na tena aendelee kujipa moyo, atusaidie vingine venye hatuyafikiria na venye tunahitaji. Tunashukuru sana tena zaidi, na Mungu amubariki. Amen.
Kwa hiyo hapo kuna washefu wengi, mmoja mmoja atakuwa anapita anajitambulisha jina. Baba, ujambo?
Jambo. Tunashukuru kwa sababu mnatutembelea kuya kutuona na kutuonyesha mambo ambao Mama Angaza
Agata.
Agata anatukumbuka. Ni vya mzuri sana. Azidi kutukumbuka kumbuka sababu sisi ni wadhaifu sana. Kwa hiyo
Asante. Ndio. Mpenzi mtazamaji, kama unaona hapa kuna viatu, kuna shuka, na ndio tunataka anza kugawa mmoja mmoja, anaitwa jina na kuja kuchukua kilichokuwa chake hapa. Asante.
Ndio hivyo sasa. Nadhani kwa wengine kugusia mama yetu mwendo wa mama mko huko. Wakati tunapiga simu kuyulu naambia mshukuru chini mbebe chakula yenu, mnakuwa unaachia bale vajene wetu maambia bakuye bebe chakula. Bambi wakiwa wakifika kule chini kwa mtulipe, mtufanyie hivi, mtufanyie okay, si wenyewe hatuna franc kuwalipa. Kwa hiyo wakati tunapiga simu mwenye mkono washauria kabisa washuke bakia ile msaada huko yulu. Nadhani kwa kwanza tulikuwa na tu na nadhani chef ashafika naye chef hapo anaanza kwa neno kusema. Chef karibu. Labda tu ni kidogo kwa shukrani kwa mama yetu AGATHA ambaye alikumbuka na usema malalamiko ya watu yameko hapa. Na nataka wasaidie hapa wengine malalamiko ambayo iko inasumbua sana hapa watu wanaishi hapa. Karibu hapa mzee.
Niongee juu ya
Gotana ugusha.
Malalamiko ambayo iko hapa.
Ulete naho shida ziriri hano.
malalamiko yenye iko hapa. Malalamiko yenye iko hapa ni malalamiko ya mule. Tunakosewa na mule sana.
Kuliko kuno.
Acha kubania.
Kangwatia.
Tunakosewa na mule sana kabisa. Wamama wanahangaika na kukosa mule. Ngikuwa heri nyinyi wakuu mko mbele yetu, mtusaidie mule kabisa. Kusaga mihindi ni kuenda Uvira, huko hakuna mule. Kwa heshima kabisa tunawaomba mtupatie mule, na sisi wanamke wasihangaike zaidi. Asante.
Piga shefu mikono, shefu ongea maana sana. Sasa mzee, kuhusu msaada ambao unaona hapa mama yetu AGATHA alitumana, unaweza ukamwambia nini mama yetu AGATHA? Unatoa msaada kidogo ambao unaiona hapa mbele yako.
Nampigia asante sana. Nakupigia asante mama.
Mama AGATHA.
Uendelee mama AGATHA na hii kazi uko nafanya. Wamoja wazee wanahangaika, wenyewe walikuwa wanakosa hivi viatu wanaipata kwa siku ya leo. Asante.
Ndio, asante sana.
Ndio hivyo mama yangu, nadhani unatuona tuko hapa deja na unasikia malalamiko wa shefu wanasema. Nadhani utaambia wengine ambao uko nao huko wasaidia mazetu. Wanataka mule pesa, wakitaka wasonge hapo mpaka kwanza watwange bunga ndio wasonge. Kwa ni shida sana. Nadhani tulikuya hapa na nani? Na tutaanza na shefu wa Kivenge sababu alituambia mwanzo tumuuze microphone lance voix ya ku kwa tangaza mu habari. Kwa mfano Chef Peter akitaka kutangaza ndio sasa tumletee microphone. Nadhani tutamkabidhi kwa chef kwanza hii na tuipime. Mbele wasemaga jambo.
Kama vile mko mnasema hapo.
Kwa hii hapa ndio tutakao sasa tukifika kuyulu naongea na hii. Na nataka waite watu wasemee hapa chef, nadhani hii hapa. Zogea hapo mzee.
Sawa sawa.
Sasa pima sasa kidogo kama pima kwanza hapa tufungule hapa. Tuchane tushashe mwana kisha kwa yetu. Avenu. Sasa kuwasha ni hapa. Hapa. Hapa kuwasha ni hapa. Ndio unaanza sema sasa hapa. Shefu akufungula ni hapa. Oh my God.
Kama tena.
Sema sasa. Shukrani, sema sasa kwa watu wako wakusikie. Geuka hivi.
Bo tuna
Zogeza kidogo.
niweka huku.
Hivi.
Bo.
Tusikie shefu anasema.
Tunasema tunapika kisandi hivi, tumekutana hapa sisi wote kusikiliza maneno ambao wenzetu wametuletea.
Jogeza hapo babu. Yegeza hano kanogera kukuno ganulira ya.
Kanwa
Ganula.
Ano.
Ganula.
Kumbe ni kuona za
Ongelea hapo. Ongelea.
Sema sasa nguvu mzee, sema nguvu.
Bo, tunashukuru hivi tumefika hapa kuja kuonana na wageni ambao wametutembelea kutuonyesha na kutusaidia mambo. Mama AGATHA amesaidia bakubwa ya banamuke.
Asante sana babu.
Asante sana.
Sawa mzee.
Tunaona umeshapewa Mikrofoni. Kwa hiyo
Kuja upite yako hiyo. Huyu na nguvu. Sasa kwa siku nataka kunjia. Zimisha sawa peke hapo. Zimisha hapo. Finya hapo. Sawa mzee. Lakini sasa usiendi kwanza, ngoja tutaongea tena kidogo. Yako sasa hii. Hii ni yako. Sasa tutaendelea, tutamuita mama yetu pale vile. Mama. Wewe uko na zawadi yako ya
Mama Mtembo,
hapa. Huyu mwingine huyu. Nadhani aliambia mwanzo mseme sio alipata vya mingi, hapana. Huyu yeye alisema kama malalamiko yake akamsikiliza, tumvalishe mshingo. Anapata diploma.
ongelea hapa mama.
Asanti Mama Agata, unanifanyia mzuri sana, unanifanyia mzuri Agata, uendelee na kutusaidia Agata wetu.
Angalia huko.
Akisanti ba mama.
Asante sana
Sasa tutamuita kwa kuendelea. Wewe chunga hii kwanza, zawadi yako kwanza. Ataanza kabla vitu. Kwa kuendelea tutamuita ndugu yetu Atembo.
Mtembo.
Mtembo akipata na zawadi yake ya nani? Ya Matela ambayo mama Gata.
Njoo chukua kilichokuwa chako mwanangu.
Sio mwanangu. Sio mwanangu.
Mtembo.
Mba wasali osako sali ya kwanza kwe. Amungu wangu.
Apokee Mtembo.
Yo amtembo.
Ndio mamako huyo. Sawa.
Amungu wangu.
Nadhani una njoo hapa mama. Njoo hapa mama.
Iyi ne wasako sali ya kwanza kwe.
Nadhani msaada huu umetoka kwa mama Agata
Ndiyo.
Ali wangine ni achana witulo.
ambaye anaishi nje ya Ulaya.
Ndiyo.
Unaweza kumwambia nini kwa hiki kitu ambayo alikupatia?
Nashukuru.
Nashukuru, nashukuru na
Nashukuru na tandiko yenyewe ananitumia.
Kwa nadhani tutaongea baadaye.
Ndiyo.
Mama wasema kuhusu zawadi wewe.
Yeah? Napiga sasa ndio mtoto yetu anafanya mzuri kabisa. Kuona mtoto wangu anaona kitanda yenyewe ya kulala eko, tunashukuru sana. Aendelee na kazi kabisa. Na kutukumbuka, akuwa anatukumbuka kabisa kabisa. Napenda sana. Ninaona furaha sana kwa roho yangu.
Asante sana Mama Agata. Kwa hiyo umeshaona watu ambavyo wanavyokuvumilia sana.
Ashakaoa. Ashakaoa eh? Nitampatia bibi iko hapa. Bibi uko tayari? Sasa basi basi bibi. Mkamate mali. Mpigie mikono mama, apata mwelikazi.
Mumpigie mama. Shigerero.
Sawa, tuendelee sasa. Tunaenda majina polepole hapa. Nadhani kama najua mwanzo sisi Maua Aveno. Maua Bukumba. Ndio Maua Bukumba. Chaona. Sasa tutakuwa semani unavaa nimerekombia wewe. Kuya sasa, kuya tu hapa.
Numero
Kwa napana mic kuna disho. So. Kwani bwana unajua patia mic kwa shamba.
ndatu. Ndatu tele sita.
Ndatu hapana, ndatu sita.
Unavaga namba ngapi? Eh.
Sema sasa.
Ndatu ndio sita.
Umeambala nimero ndatu. Sawa. Unakoka sisi.
Hamna sisi mwai.
Hamna sita.
Apime sasa kwanza.
Ukazi genda udeta kidogo uliona nyama kutabala kuno kishuka na kirato kwa kazi hingana
Pima sasa kwanza, pima kwanza kuenea kwanza. Na kuenea.
Napiga asante sana mama. Wiko mama kabisa, wiko mama wa Siba. Mungu yangu we.
kazi langize na mundu.
Nikilangize munda. Tuna hivyo natuletea viatu yetu na shuka yenyewe napokea na matele ya mtoto yangu. Ninaona kabisa roho yangu.
Kwiko kabisa kuna kuwa mwangaza mwingi sana. Wiko mwanamke kabisa. Wiko mwanamke, uendelee na hii kazi mama. Usiachilie. Ukuwa unatukumbuka mama. Wewe ndio mzazi wetu mama. Ninakuona wewe wiko mtu mzuri kabisa. Napiga asante, asante mara 10. Uendelee baba, uendelee mama, uendelee na hii kazi yetu. Ukuwa unatukumbuka sana.
Sawa, tunaenda mwingine, tunaenda na mama kaa chini sasa, tukaongea saa nyingine. Shaona Butoto.
Chaonda butoto. Chaonda butoto.
Shaona Butoto. Unavaa nimero
Karibu.
Unavaa nimero kombio wewe?
Membele nimero zinga.
Unavaa namba ngapi? Utaishi haujui?
Membele nimero zinga.
Ndatu.
Ndatu. 40.
Ndo ngapi? Ndatu ndo ngapi?
40.
Mama shitoka kwanza. 38 ya
39. Mpe 39. Yegera gaya ho ya vile kirato.
Nipime sababu. Amida. Na maisha isha lakini.
Mpatie ile 40.
Ile 39 itamuli.
Ile 40.
Mupe hii.
Seti, mali 40.
41 ndio.
Tate pima hii. Tate, rudisha ile upime hii.
Lakini ile mkuu kwake.
Inakuenea.
Gende kwa gola ngizera mute nduke kwanza. Imangano. Imangano mbaka.
Lakini inabana sana. Inaachia sana. Sa
Ngaka, ende kwa geno munda, ende kwa gola ngizera munda.
acha tu hapa ayo Kiswahili vitendo fulero sana.
Akisandi sana twasima bonene ko batuletera bino. Amina.
Anasema nashukuru sana, kwa hiyo amefurahi, amepewa shuka na kiatu. Tunaendelea na wengine.
Christina Rubirika. Unaacha tena hivi. Unavitupa manake hivi.
Akiba.
Unabana nimero kombia.
Ndatu, ndatu.
Ndatu ndonga.
6 40.
6 40 manake. Luka
Mgonjwa hapana hapana hivi bila pasi vya mingi utabakia makaranti hakuna. 36 angalau
nelo moya kwa
Mama,
angalia kwa.
angalia kule kisha useme kidogo angalao.
Nataka kuno Mungu amtabale. Uno waturikira bino Mungu amugashanira amuheze omugisha ashutuhereze bindi. Amena.
Anasema Mungu akubariki. Kwa hiyo wewe ambaye umempa kiatu na drape. Tunaendelea.
Nadhani tukianza masiseme huo kila mtu anafika hapa anapima kiatu tutakawa sana hapa.
Tunaanza sasa hivi, tutakuwa tunaita jina, nafika unabeba kiatu unaenda kule vile. Kama iko eneo unatafuta rafiki yako hapo mnabadilishana, jua kuokoa muda. Naru ave Narubu na Burungwe ma jina Kongo.
Ni Kibenge TV.
Nabuyungule. Hapana Nabulungule. Asante.
Sawa sawa, nitakuongoza sasa.
Sema sasa asante kule mbele.
Ndasema Kibembe, niseme Kifure, niseme Kibembe.
Geukia sakula. Simama hapa, simama hapa. Simama.
Ni anano ine. Ninge natenda asandi manga. Ono mama atu etela msaada. Nake tatu ibelele amango etakila lufuku ango tena bale bazehe bale olya. Nilole bale bazehe inge babyo abile inge base babile. Asante manga wake akelelele mbele tayonuma tayibini ango yabini.
Asante. Ndio.
Aseme hivi, akushukuru sana, Mungu akubariki na kila siku ukipata kidogo usiwasahau. Donc usirudie nyuma, uone tu mbele tu. Amen. Tunaenda na Kishita na Mtara. Na Mshita Kitara. Wakufuatia ni Fitina na Mulongo.
Geukia hapa.
Tunasema asante, tunashukuru kwa hivi vitu anatutumia. Ninashukuru sana, endelee na kazi, asituachilie nyuma sie wajane. Asante.
Ndio. Simama tu hapo.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa hii msaada anatupatia. Asante sana.
Angelina na Manengwa. Angelina Manengwa. Ndo jina lako.
Iki ataita nienea hii.
Ndio kwanza.
Ninashukuru sana. Ninashukuru kwa hii msaada balitutumia. Huyu mama aendelee, asiende, aende mbele, asiende nyuma.
Biaombe na Biaombe na Mkangwa. Na Mkangia.
Tunashukuru sana kwa mama Aga. Twashukuru sana wa mama Agata. Akelelele na uno kelele bana malinga maulo mama yangu tu wabino ta ola kwa ibelela akelelele. Twashukuru manga na ungi twashukuru.
Zueda Ngurahayo. Ngura Kahayo.
Tunashukuru Mungu sababu mnatukumbuka watu wa milimani, tunahangaika sana. Tunashukuru Mungu akisante.
Ndio.
Ndonga Ale Francine. Kiruma nikiwehe.
Tunamshukuru Mama Agata kwa manguo alitupatia, aendelee na kutukumbuka. Asante.
Ndio.
Busime na Busime.
Ninashukuru nasimira Mungu kuvino mwaturetera mgendere na kazi.
Gano laga.
Kena ganula.
Busime te.
Kuya kwanza useme, kuya kwanza useme. Mshukuru angalau mama yetu Agata ambaye amekusaidia kitu kama hichi.
Utasima wewe na yule utasima.
Ongea sasa.
Nashukuru Mungu kuvino mwaturetera mgendere na kazi mtajande.
Ndio, asante sana.
Maivuno Asho. Maivuno. Texas.
Naangalia hapo jeni huko kama.
Tunashukuru naye mama kwa hii kazi ametutendea, aendelee na hii kazi. Asante.
Ndio.
Grace Babaro.
Mwenye jina iko wapi?
Si ndio ule tate ule mwenye atokaki tena mnyumba, ule mzee mwenye atokaki mnyumba.
Atokage mnyumba.
Ndio.
Tutaenda muone.
Vumi Salome.
Vumi Mungu alijeni.
Si siko na bwana.
Unasema sasa hivi.
Mie ninashukuru sana kuona hivi vitu wanatutumia navyo. Ninashukuru sie wajani waendelee na kazi.
Bito hali. Mpe numero 70.
Tende wembe.
Tende wembe. Yo. Twashukuru manga Mama Agata witusaidia msaada, endelee itusaidia uno msaada. Akelelele kabisa tale elele.
Asante sana.
Tumesema hivi bia mwenye kitu kitamwenea anapatia rafiki yake, mnabadilishana juu bene. Tabisa mwenzako hapa kubadilishia.
Endelea na mwingine.
Na pea abando Riziki Manjira. Unaona sere problem. Maombi na Rugabika.
Seme. Asante sana, tunashukuru sana kwa juu ya hii msaada tunapata. Huu mama endelee, Mama Agata endelee kutupatia hii msaada, asichoke na tupate tena vingine kuzida tena hivi. Amen.
Asante.
Maombi. Na pea huyo angalia. Na pea yake. Riziki huyo. Riziki huyo atapewa. Maombi. Maombi. Kituza.
Hakuna huko badilishana naye pale.
Namshukuru huyu mama aendelee na kazi ya kutupatia, kesho tena kaongezee vingine. Asante sie vajane. Amen.
Abando.
Njoo hapo sasa. Uende kwanza kule utakaye kuwadirishia tate.
Tabadilisha choka kidogo, choka saa nyingine.
Navala 40.
Saba. Ndio 40. Mwakia sasa hivi. Ma Kituza.
Abe.
Mama Sinde.
Ongea sasa kidogo, geuka kwa ongea kidogo.
Ninasema kisandi mama ulitukumbuka na mie nasema nashukuru akisandi.
Ndio.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV za Kibenge TV, nadhani umeshaona kuwa tumemaliza hatua ya kwanza kupokeza na tunaenda katika hatua ya kuwahoji watu watoe shukrani kwa Mama Agata, mtu ambaye amejitolea kwa kutoa msaada wake ili kuwasaidia wazee. Unajua ni mpenzi mtazamaji, kutoa ni moyo pia. Unapokuwa na moyo ndo unakuwa unatoa. Wengi ambao hamtaki kutoa vitu vyenu, ambao mko na msaada wa kutolea watu kisha hamtaki kutoa, mwige mfano mzuri kwa mama huyu ambaye ni Mama Agata, amejitolea, amejidhulumu yeye mwenyewe ili apatie wengine. Na sina budi ya kukutanisha na kaka huyo hapa ambaye Mama Agata amejitolea kwa kumtumia godoro la kulalia. Ataenda kutuambia mawili matatu aiza shukurani ambayo anaweza akaitoa kwa mama huyo ambaye amefanyia msaada. Pia na usisahau kwa Kibenge TV kwa sasa hivi tuna association inaitwa FF. Ingawa inahitajika watu wengi sana, wa mama, wa baba, vijana, support yenu ni ya lazima sana ili kutusupport na sisi tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukua tunawasupport watu ambao wako huku juu. Jambo wapo.
Jambo.
Tukumbushe kwanza tena jina lako.
Mtembwa Maungano.
Mtembwa Maungano. Tunaona kuwa Mama Agata amejitolea kwa kununulia godoro la kulalia. Tuambie, unaweza kumwambia nini mama huyo ambaye amejitolea kwa kununulia hii matela ya kulalia?
Aendelee tu na msaada hivi, aendelee kutupatia msaada, tukumbuka tulitie na makoti na vilato.
Na ni mtu ambaye amejitolea pia, amejidhulumu yeye ili mchangie kile ambacho uko nacho, mkichangie nyinyi wote watu wa Ukuyulu pamoja naye. Tuambie shukrani gani ya zaidi hasa ambayo unaweza kumwambia zaidi ya hiyo ambayo umeyasema?
Nashukuru sana kwa mimi hivi alinifanyia hivi, alifanya bien. Nashukuru, aendelee tu kufanya fanya hivi.
Au vipi, tuambie, uko na bibi?
Niko na bibi lakini alibakiaga Kalemi. Niko na mama yangu.
Maana hapa unaishi tu na mama yako. Kama amenipita pita macho hivi, yuko wapi? Mama njoo, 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 njoo kuya sasa. Mie na wewe leo.
Tambi. Mama Agata kwa kutizama kule, unaweza mwambie sasa nini hasa ile yenye ulikuwa unaandaa sasa ya kumwambia Mama Agata juu ya shukrani ya hivi vya anafaa.
Mie shukurani yake ninaona anafanya vitu vya mzuri sana. Hivi yenyewe analeta kitanda yenyewe mtoto wangu analala eko, ninaona ni mtu mzuri sana. Endelee na hiyo kazi. Hakuna mwingine mwenye ataweza kupatia yeye kitanda, lakini yeye anaona sema hata nitamtumia kitanda huyu baba. Iko anahangaika sana. Na kule kuhangaika kwenye iko anahangaika, naye anamuona sema na namtumia kitanda. Mungu amsaidie kabisa.
Unayoomba?
Amsaidie. Mie sijui kuomba. Niko naomba kibaaye tu.
Basi muombe kidogo Mama Agata ili Mungu amzidishie, muombe kidogo.
Nitaomba kibaaye. Tayo utasikia kibaaye. Kama utasikia kibaaye nitaomba kibaaye. Hakuna mtu awezaye kuondoa shida isipokuwa Mungu. Sema na Mwenyezi Mungu na asifiwe. Yeye ni Mwenyezi Mungu. Wote ni watumishi wako na wote wataishi kwa mapenzi yako. Laiwa.
Asante.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, wako wengi ambao wako hapa. Mama unaye hapa ambaye amepokea, kama sitasahau, umepokea nguo vipi? Nguo iko wapi? Jamani, wampe jamani nguo.
Tunga maji.
Leta, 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 leta Mama Agata afurahi, aone nguo tumekuletea. Kibenge TV kwa ni timu ambayo tuna, yani niseme kuwa tuna upendo sana, tuna upendo maana hatukuwa tunaminya vitu vya watu. Ukitoa kitu chako peleka fasi fulani tunapeleka. Ah, mama wewe fanya hivi hapa. Hapa. Ah? Mwanamke kakikwembe mama. Ah? Tambie hii msaada ambao unapata unajisikiaje?
Najisikia huru kabisa. Nililia mbele ya Mama Agata, nakasikia kilio yangu, nakasikia vyenye vyote ninamwomba. Hivi niko na furaha sana kwa kuona Mama Agata anatuletea manguo, anatuletea viato, na hivi Mama Agata unisaidie. Vyenye utanisaidia kubwa zaidi zaidi, unisaidie yenye nitachuruza. Hivi niko sipitaki kusoko, sipitaki fasi yote, lakini ninamlilia Agata anipatie hata nusu niwe nachuruza mdagala.
Sasa wewe wakikupatia mtaa ndagala uko naiuzisha huko kwenu tu kwanza, kwenyewe hakunaga soko. Utaiuzishia wapi?
Pale kunjia.
Kunjia wapi?
Pale Kibenge, haona kisoko.
Sasa wewe mtu mnaniko tendo zisha Kibenge yani.
Mie niko wa Kibenge. Niko mtu wa Kibenge.
Ah, umekula rushwa wewe.
Niko mtu wa Kibenge mie. Na ndio vile
Sasa tuambie, umepokea viatu pia. Tuambie msaada ambao umepokea na umejisikiaje?
nimejisikia huru.
Hapo umevaa vya mingi, kitenge, viatu, shuka.
Vyote. Sikupata shuka.
Yaani vinjo umepata.
Hivi ndio vyangu nilipokea.
Aya, muombe Mama Agata kadogo.
Mama Agata, kongwa data enyama Agata uwatugiriro bwija. Mungu akutabale nobere hagumana Mungu imikolo yawe genderere ukutukolera twe bajani ukizitukengera ushigine zuba na Mungu akubike mkatika maboko gage umusaada ukizitutabala nana waba mkutabala igu msaada bagenderere basonge mbere batasonge nyuma mkatika izina lyawe. Amena.
Amena. Asante sana ndugu mtazamaji, utaenjoy. Yaani unajua kuenjoy Mama Agata. Yaani utaenjoy hapa mpaka utashangaa. Hawa wazee hawa ni shida. Nani tena wewe hapa? Na nimempata hapa hapa. Sasa nisogelee jamani.
Mama.
Umepokea nini?
Nimepokea shuka na kiatu.
Aha, unayamu alituma hii msaada?
Agata.
Wewe umeshamjua jina sasa hivi tu.
Tulishamjua.
Aya, sema basi nini unaweza kumwambia kama shukrani kwa kumshukuru.
Ninashukuru kwa sababu sisi wajane hivi anaanza kutupokea mashuka na viato, aendelee kufanya hii kazi, asirudie nyuma tena, atatukumbuka tena tupatie vingine kama ni manguo, kama ni faranga. Na hivi tuko wajane, hatutembeake, hatuende kushamba, tushakuwa maskini wa miguu kuluma. Na hivi tunashukuru sana kwa hizi kazi anaendelea kutupatia, asirudi nyuma, aendelee mbele. Asante.
Mimi nalomba asiwapatie makuta, awapatie njoo vitu.
Vitu
Hiyo makuta mtakuwa mnafanya nini huko?
tutakuwa tunaimea,
Mtaemea wapi?
tukawa tunatumana kwa masoko.
Tambie na wewe bibi, na wewe unasemaje kuhusu? Kwanza wewe umepokea nini?
Mie napokea kilato na shuka, nasema Mama Agata, Mungu akusaidie. Hivi nasaidia, tulisha kuwa wagonjwa wa migulu, atutembeage, tulishachoka kabisa. Mungu amsaidie kabisa, hivyo anatusaidia. Atupatie ingine kama nguo, kama nini, ni vitu vyote tunakosea. Tunapungukiwa kabisa.
Sasa vile wewe mwenyewe hausimamagi au tembeagi tena, maisha yako kwenu mnasagiaga ndo munini mkino ndo mnasagiaga vungu nini ndo unapaswa lomba kwanza eh?
Atupatie mule, atupatie mule. Atupatie mule kabisa.
Njoo
Njoo maisha, njoo lazima. Tunachoka hivi kusaga mihogo, hatuna migulu. Kusaga nani kama ni mihindi, kwenda kule chini tu.
Asante mama, na wewe
Itendela mashina bashamu.
Utendela mashimashimanga nini? Ongea hapo.
Agata.
Mama Agata wewe.
Twashukuru manga mama Agata kelele na mano eno lo mtima lo ma wango tukabela betu badhaifu akelelele ni tukabela talelele na Mungu mwateleti taulu ibelela tango ya engo tabwa hila Mungu ajalie na neema saa chose. Twashukuru manga twapata vilato twapata na shuka. Asante.
Nilikaa hapa na watu watatu. Nyinyi wote mjichague mmoja mtamwombea Mama Agata hapa. Nani ataomba? Wewe.
Rurema utumwisha Mungu lihigulu umugashaniro inyama Agata umwereze emisi utamurengane mkatika magambo goshi mwami data hoshakiri gwejera ugaba kugumana yehe na ushakirire ngo gaba kumana yehe Rurema umuhereze emisi nakanda atashubire nyuma agendere mkatika gumutima gorukundo mkatika izina lyawe. Amina.
Amena. Hey, Mama Agata, maombi leo utashiba. Yaani mimi niko tu hapa na watafuta ili wanakuombea. Unajua kutoa ni moyo. Yaani aha, nampata hapa sasa. Nampata hapa. Ye aongeage Kiswahili. Anakuwa ni mnyonge kila siku. Ah? Kutagi. Nyehe ntaishi kifuriro. Ntaishi kifuriro.
Asandi bwenene ugenderere kono umutukolera umukola bwija obunene ugenderere obunene utashubire nyuma emitima kandi utashubire nyuma ugenderere obunene umututabala. Amen.
Amena. Mwingine wapi? Nani tena? Nani? Hapa. Ha? Sakina, Majna. Sakina, tuambie. Umeshapokea nini?
Napokea kilato ne mbizira shuka ndayo shuka.
Sakina, ulikuwa na siku mingi haujifunikake eh? Eh?
Nasima bwija kuno kilato agenderere na kazi.
Sasa sawa kwa ya kuletea kwanza hizi shuka Sakina, tuambiane kwanza mimi na watu kwa Majna. Au kupokea shuka. Unajua ni Sakina, hii msaada yenyewe walitoa hata kama ilikuwa kidogo, lakini nadhani ilienea watu yote, wewe tu ndio ulikosa shuka. Lakini Mungu akisaidia siku zile zitakuya na gisi Mama Agata iko naenda natusaidia, unaweza kupata shuka. Tuambie unaweza nini hasa ambao unaongea kuhusiana gisi wewe ulikosa shuka? Unaweza ambia nini Mama Agata?
Yana kene shuka. Ndayo shuka ni gwechi. Agire misi agenderere na kazi. Ambeze shuka.
Asante.
Ni Kibenge TV.
Hamjambo.
Ninasema kisandi. Ulinipokea shuka na kilato. Mama, uende mzuri, ukuwe mzuri na watoto wako wote.
Amen.
Ingine siku ongeze. Amen.
Amen Mama Agata, na wewe Riziki.
Mama Agata, nashukuru Mungu sana. Kaja ulitusaidia mashuka, katusaidia na viatu na uzi tena kutuleta tena vingine tena, tutakushukuru sana. Amen.
Riziki, lakini wewe umepata shuka na hujazeeka.
Nishazeeka. Nishakuwa na miaka 50.
Ni Kibenge TV.
Mama oe. Mama oe. Bebe Mama Agata shewote. Asante, asante mama, mwende tutaonana tena, Mungu atusaidia tukirudiaka tena huko. Sawa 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 sawa.
Tunapenda kabisa.
Ni Kibenge.
TV.
Au mpenzi mtazamaji, unajua kuwa tulikuwa hapo kule chini kwa kupokeza, tulikuwa hatukumaliza. Maana sisi hatutakagi kula vitu vya watu. Tulikuwa tukumaliza. Kuna bibi yule ambao unamuona hapa ni mzee sana, huwa hatokagi fasi ambapo anaishi. Ndio tumetoka huko chini kwa upendo wetu tu, tumefuata mpaka huku juu kuja kumletea naye vitu vyake, maana ni mtu ambaye ameandikiwa katika wale watu ambao walipokea kule chini. Au unasemaje kaka?
Yeah, mimi naweza nikasema kwanza kama vile umeshaongea, unajua turu tumeshafika tu takriban nje turu ya tatu huku. Tulifika turu ya kwanza tukamwandika yeye na pea mama yetu na pea, tukamuuliza na pea mwenyewe kwa wapi ile saa kupokeza au atembeaki tena anaanza kala kunyumba. Tukapana kwa mzigo wake vile ufike wa turu ya kwanza. Turu ya pili vile vile. Sasa hii turu ya tatu tukasema hapana. Ifoka tu tumuone na pea mwenyewe atokake kunyumba. Na ndio naweza sema bo na pia mwenyewe ndio mtamuona na mengi atajieleza yeye mwenyewe. Na tumefika tumeona kabisa atoke kunyumba na atajieleza mwenyewe ni kizani.
Asante mama huyu hapa. Hey, tatizo sasa. Jambo bibi.
Jambo sana.
Naona ongea Kiswahili.
Mie kidogo.
Utatuambia mwele kidogo yako msaada hii tu.
Msaada wako.
Tuambie kwanza, tunakuyaga huku yulu kila mara mingi tu tatu tushafika kuna misaada. Misaada ambayo tunakutumiaga unaipataga?
Ni moja tu.
Ni moja tu.
Nilipataga mchele, nikapata maharagi, buchumvi, bubunga.
Asante. Na hii ni msaada wa pili ambao umetoka, inatoka kwa mama ambaye anaitwa Agata.
Kata.
Yuko nje ya nchi. Tuambie unaweza ukamtumia nini kama shukrani ya kumshukuru, aweza kwa kumwombea.
Tamtumia nini mie wa kushinda hapa?
Kama vile neno, yani neno yako ya shukrani kwake kwa msaada ambao amejitolea kuwapokeza nyinyi.
Unaweza neno yenyewe unaweza sema.
Asante sana. Ninashukuru sana sababu yeye ananipokeza, ananipatia na mie ninashindaga naikalaga hapa. Sina kitu chochote. Hivi hivi tu. Kama habanipe sitakula.
Labda niulize nini zaidi sana ambayo inakutuma zaidi usitembei, ni magonjwa ama ni nini?
Magonjwa gani bibi?
Magonjwa balikatia umu. Hii miguu na hivi hivi vyote hivi haviko vyangu.
Naisha kwa muda miaka mingapi?
Hapa ninajua.
Ugonjwa, magonjwa yako.
Ushagonjwa siku ngapi?
Isha kwa
Magonjwa yenye siku mingi.
Au uzee na unachangia?
Hivi nakuwa na mzee.
bwana haona bwana wako asha iko.
Nakuelezea vyangu unaweza lia.
Ndio tunataka tuelezee watu waone huku gisi.
Mie hivi sinaona ule mtoto ule. Mama yake mwenyewe alimzala. Ndio mtoto alibakiaga mtumbu yangu.
Mtoto ndio huyu. Mama yake mwenyewe alimzaa ndio alibaki mtumbo yake.
Ndio mwenyewe nilizalaga, nikazala watoto 10 wote wakakufa.
Mama yake ukabakia tu mama yake
Mama yake ya huyu tu. Baba yake ya huyu akashuka huku chini kwenye nilikuwa, akanichukua akanileta huku. Nikaikala hapa. Sasa ninaikala hapa juu ya huyu mtoto wangu. Tu.
ya mama yake ya huyu.
Ya mama. Mama yake ya huyu. Hivyo niko hapa hivi kama habanipi sitakula. Na hiyo buzehe na mwili kuluma sitakula.
Eske nani bwana wako alikufa naye magonjwa ama
Bwana yangu alikufaga tu. Aba watu ba nje balimpatiaga mpombe akakufa.
sumu mpombe? Sasa chanzo ya kutuma kwanza wewe mpaka uanze, chanzo ya kutuma mpaka wewe uanze kufisha wale watoto sasa vile ile nzalo 10 ambao umefanya ilikuwa ni nini zaidi?
Ilikuwa nilizalaga tu nikazala watoto, watoto wakakufa wote. Nilikuwaga nakomalisha baine, mama yake ya huyu na wengine watatu, banaume wawili na wengine mwanamke, wote tena wakakufa.
Ulikuwa mnaishi, ulikuwa unaishi huku ama ulikuwa unaishi tofauti? Ulikuwa unaishi huku ama ulikuwa unaishi tofauti ya huku?
Nilikuwa naishi huko Kalundu.
Kalundu.
Au Tadeje, nadhani ndo msaada ambao huyo walitumana ambao tumekufikishia, na kama ulivyosikia ameshatoa shukrani yake kwa mama Agata. Nini unaweza ukasema kama neno yako ya mwisho unaweza ukasema kwa ili watu wako,
Wako kutazama kufuatana na matatizo ambayo yote umepata, yote mume wako na wewe kisi unajisikia, nini unaweza sema kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi najisikia ugonjwa. Ugonjwa kabisa uko mingi mwili. Na hivi sionage mzuri tena. Niko namuona hivi.
maana yake hautoni.
Namuona, lakini sawa kule kwa mbali siwezi kuona.
Kwa mbali. Lakini wakikuletea ile malinete ya kuona, unaanza kuwa naona.
Ameshazeeka.
Ile
Ninajua kama naweza ivala na ikala naona.
Eske unjo eske bakikuletea nayo unaanza kuwa naona kidogo?
Najua naweza ona.
Unaanza ona.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, za Kibenge TV, unajua kisichokuwa na mwanzo, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kama ulivyoona kuwa bibi huyu ambaye tulikuwa tumemfikishia zawadi ambazo zilitoka kwa Mama Agata. Mama Agata, cha mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwako, maana kwa kufanya hii kazi ni kujituma. Unajua moyo nayo inakuwa inasaidia mtu, moyo kusuta mtu ndio inakuwa nakusaidia mpaka unatoa msaada ambao unakuja kusaidia watu ambao wanaishi huko juu. Kama unavyoona kuwa ni watu ambao wanateseka sana tena sana zaidi ya sana. Ila mimi ningekuomba tu usichoke, usichoke wala usivunjike moyo, endelea tu kusaidia watu ili Mungu aendelee kukuzidishia riziki yako. Na wale ambao mnatutazama ambao hamjatoa misaada yenu kwa kuwasaidia watu, mimi silazimishi jamani. Mimi ni kama ombi tu nakuwaga naomba tu kuwasaidia watu ni kitu kimoja cha lazima sana, maana kinakufungulia mlango wako wa mbingu wewe mwenyewe. Yaani ni bahati yako, ni neema yako wewe mwenyewe. Ulikuwa nami Amida Kabange mwanzo ya kipindi hadi mwisho.
Ni Kibenge TV.
Hapana kuchana. Fungulia hapa. Fungulia hapa.
Makuru wipime ore ni nimero kwanga kugenda.
Fungulia hapa, fungulia hapa.
Zilizinga.
Zili nimero. Tolole. Zili 47 40 37.
Uko mutaza.
Tulole. Ina pea.
Nibigwata kuja kugulukera kuwagata kizira kukaraba.
Nanga manshi. Umupima. Abe nanye nimo niko na nyesha ya ajabu. Inakwene abu abe nwe abe.
Abe nwe
Abe wa
Pima pima ngeto na.
wala na huku nako.
Ele
Yawe wapendeza nti imabibi. Agata napea. Walol.
Isandika.
Sasa ukiza sasa zata kidogo tuone kwa zata.
Mungu ambariki, ninatembeaga na kiatu.
Eh.
Onguroti zata kidogo bakugwate foto.
I Ema napea. Napea urira. Nanga mashi nyenga kubuna ngakuweka Buvira. Ukagenda Buvira.
Mawe.
Ukagenda Buvira ngakulozeza nani nanga mashi nanga.
Kila walua huko. Walua.
Kirana.
Ndamuzata. Ni muzata bino binali ani bino.
Pole sana. Sasa twagenda Kongo bwene.
Ni Kibenge TV.